Basi nasema habari zenyu wanazengo, habari zenyu basi wana ukuu wa Mwafrika, basi habari zenyu wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini mimi kama nilivyoongea na Isaya Benson Mwakilembe, kwa maana kwamba mwalimu wa neno la Mungu, na niseme wazi kwamba na wasalimu wote ambao ni Wakristo ambao wanaisherekea sikukuu hii ya Christmas, sikukuu ambayo ina historia ndefu sana, sikukuu ambayo ina mambo mengi sana, sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu ya imeanzia Babylon, baadaye ikaenda huko Ugiriki, baadaye ikaenda huko kwa Warumi, baadaye ikasambaa Ulaya Mashariki, baadaye ikaja basi maeneo tofauti tofauti, lakini wengi hawaifahamu historia yao. Mimi lengo langu hapa sio kuzungumzia sikukuu hiyo, lakini nilisema wazi kwamba vita Vladimir Putin aliahidi mapema mwezi wa 10 ya kwamba baada ya Papa kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani kusema kwamba anaomba basi viongozi wa Ukraine, viongozi wa Urusi, Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine wote basi wajitahidi na siku ya sikukuu, siku ya Christmas, basi wapunguze mashambulizi, wapunguze vita, ama waache ama wasimamishe vita ili watu washerekee sikukuu hii kwa amani kabisa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Papa. Alikuwa anamuomba Vladimir Putin basi aache mizunguo, aache kichapo, apunguze basi watu wapumue, angalau basi na watu wa Ukraine wenyewe pia washerekee sikukuu ya Christmas, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristus. Lakini pia Putin anasema kwamba hakutakuwa na kusimamisha vita, kichapo kama kichapo, kipigo kama kipigo, basi kitatembea mpaka sikukuu ya Christmas. Kwa mpaka sasa hivi watu wa Ukraine wanasherehekea kipindi ambacho bado kipigo kinaendelea, na maeneo mengi mpaka sasa hivi Urusi amejitahidi sana. Huko Donbass Urusi ameupiga mwingi sana. Vikosi vya Ukraine vimerudi nyuma, na kote huko Zaporizhzhia Urusi ameupiga mwingi sana. Vikosi vya Ukraine vimerudi nyuma. Kote huko si wapi huko Mariupol, no, huko Melitopol, huko Lysychansk, Limana, Bakhmut, kote huko Severodonetsk, kote huko kipigo kinatembea, na ni wazi kwamba bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide mukide. Maana yake ni kwamba bado mambo ni moto moto, na dawa ya moto ni moto. Wazungu wameamua kumalizana wao wenyewe. Kwa hiyo habari zenyu tena wanazengo, nasema hivi, heri ya Christmas. Lakini bado kauli ameitoa mtaalamu Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye basi alianza kazi ya ujasusi ya ushushushu mwaka 1975 akiwa bado kijana mdogo sana, kitu ambacho amekuwa akikipenda tangu akiwa udogo. Lakini pia aliwahi kusema kwamba mtu akikuzingua mpige ngumi nzito. Yaani kama wewe upo kwenye unabishana na mwenzako, basi mpige ngumi nzito ili asiweze kuwa mkataba. Sasa amesema kwamba Umoja wa Magharibi, amesema Putin, Umoja wa Magharibi umekuwa ukimsisitiza sana Zelensky, umekuwa ukimsisitiza sana Zelensky akubali kuingia kwenye mazungumzo ili vita viishe. Lakini serikali ya Zelensky yenyewe, serikali ya Zelensky inayoongozwa na Zelensky, Myahudi wa michongo ambaye aliingia madarakani mwaka 2019, imekataa, imegoma mazungumzo, na kwamba amesema Putin kwamba basi kwa mustakabali huo, kwa muktadha huo, kwa utaratibu huo, basi vita havitaisha. Ameongea maneno hayo mtaalamu huyu jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin amesema kwamba basi kama Zelensky hataki mazungumzo, kama Zelensky amegoma mazungumzo, basi ni wazi kwamba vita havitakwisha. Asante sana. Lakini pia kifupi ni kwamba nilisema mwanzo kama Umoja wa Ulaya unaingia kusherekea Christmas, kama mnakumbuka, Umoja wa Ulaya unaingia kusherekea Christmas kipindi ambacho kuna uhaba mkubwa wa chakula, kipindi ambacho kuna uhaba mkubwa wa gesi, kipindi ambacho kuna uhaba mkubwa wa mafuta, kipindi ambacho Uchumi wao umeyumba, kipindi ambacho umoja huo umesambaratika, hawaelewani, hawasikilizani, wamegawanyika, kipindi ambacho kule Ukraine wanafanya vibaya, kipindi ambacho Urusi inazidi kung'aa, kipindi ambacho wanaporomoka kiuchumi, kwa mpaka ifikapo. Na wametahadharisha bilionea namba 1, no, bilionea namba 2 kwa sasa, sio mwingine Elon Musk, maana sasa ameshapinduliwa sasa hivi namba 2. Amesema kwamba mataifa mengi duniani makubwa, makampuni mengi duniani makubwa, taasisi nyingi duniani kubwa kubwa zinakwenda kufilisika ifikapo 2023 na 24 kwa sababu ya vita. Mambo ni moto. Basi wanasema wanazengo ya kwamba na dawa ya moto siku zote basi huwa ni moto, mambo bado ni mukide mukide. Sasa ukiangalia ni wazi kuna taarifa ambazo zimeshangaza kidogo kutoka Israel. Wamesema kwa mara ya kwanza wa Israeli hao, kwa mara ya kwanza katika historia mwaka 2022 ndio mwaka ambao Waisraeli wengi sana wamerudi Israeli mwaka 2022, kwa sababu kwa rekodi za mwaka 2021 ni Waisraeli ama Wayahudi 24,000 tu ambao walirejea Israeli. Kwa rekodi za mwaka 2022, 2023 ni Wayahudi zaidi ya 70,000 ambao sasa wamekwisha rudi nyumbani kwao. Manake ni kwamba hali ni tete, manake ni kwamba hali ni ngumu. Na katika Wayahudi hao ambao wamerudi nyumbani kwao ni Wayahudi 34,000 tu ambao wamekimbia vita, wametoka Urusi na wengine Ukraine na wengine Umoja wa Ulaya, sababu hali ni tete. Vita, vita ni vita, na visikie vita kwa jirani yako. Na niliposema mwanzo kwamba ugomvi wako wewe na maadui zako usiwahamishie wapita njia. Sasa Zelensky yeye ugomvi wake yeye na Urusi kawahamishia wapita njia. Sasa hali ni mbaya, anapigwa, anaadhibiwa. Na vita hivi ni wazi kwamba tumeshuhudia Zelensky kama Ukraine, kama nilivyo nikisema mwanzo kwamba vita ni washirika, bila washirika basi hamna vita. Vita ni washirika, bila washirika utapigwa kama mbokoko. Kwa mara ya kwanza Marekani ameshiriki kikamilifu, ameshiriki kikamilifu katika vita ya Urusi na Ukraine. Amepeleka wanajeshi mamluki wa kutosha. Tumeona Canada ameshiriki, tumeona Poland ameshiriki, Lithuania ameshiriki, Uingereza ameshiriki, Ufaransa ameshiriki. Hao ni washirika muhimu sana katika vita. Sio bala, sio kuna mtu amesema kwamba oh, hawajashiriki sababu hawajaenda. Hapana, kuna wapiganaji kutoka Marekani kule, kuna wapiganaji kutoka Ufaransa, kutoka Poland, wako kule nchini Ukraine wanaendelea kula kichapo. Kwa hiyo mwanazengo, mambo bado ni magumu, bado mambo ni mukide mukide. Wanasherehekea Christmas huku bado hali ni mbaya. Kwa hiyo nchini Ukraine hakuna cha Christmas. Kwanza moja, hamna mafuta, hamna umeme, kuna baridi, makombora, hali ni mbaya, uchumi umeyumba. Kwa bado mambo ni mukide mukide. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana wanazengo.
Limenifurahisha.
Unajua kwa nini Zelensky ameenda Marekani?
Aha.
Zelensky ameenda Marekani baada ya kuona hali ni mbaya. Nimekumbuka mwaka 2015 katika historia, nimekumbuka historia ya Benjamin Netanyahu.
Mm.
Netanyahu huyu alikuwa waziri mkuu wa Israeli, na mpaka sasa hivi tena amerudi tena mara ya pili kwa waziri mkuu wa Israeli tena baada ya mambo kwenda mrama.
Israel.
Sawa?
Ah,
Netanyahu baada ya kuona hali imekuwa ngumu, Palestina wa Hamas wana nguvu kubwa, ameangalia huku wapi huku Iran naye ana nguvu kubwa, ameangalia kila kona mambo ni magumu, anaongea na Obama, Obama hamuelewi kwa sababu Obama wasema nani alisema nani huyu inaitwa nani huyu Minister Louis Farrakhan alisema kwamba a black man in the White House, a black man in the White House, kwamba kwa mara ya kwanza katika historia eti mtu mweusi yeye ndio nani yupo katika ikulu ya Marekani.
mhm. Mm.
Unategemea nini? Kama mtu mweusi eti yeye ndio yupo ndani ya ikulu ya Marekani na eti black president, wanamuita a black president, wazungu wanamuita a black president.
Mm.
Haimaanishi kwamba Barack Obama alikuwa ni mtu ambaye anaweza akasaidia. Niona eti Kenya wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea eti siku tatu za kusherehekea, hakuna kwenda kazini, eti Barack Obama. Haya, Kenya iko wapi?
Mhm.
Na hata alikuwa ashoboki nayo hata.
Nauliza Mwakilembe, Kenya iko wapi? Wakenya walisherehekea na waliahirisha, walifunga makazi, maduka, yaani wanasherehekea Barack Obama kachaguliwa kabisa, wanasherehekea. Kenya iko wapi? Ni mwanzo finyu. Mimi Mwakilembe, hata kipindi kile nilikuwa nashangaa.
Ah.
Kipindi kile nilikuwa nashangaa Wakenya vipi? Wamekumbwa na nini? Wana shida gani? Eti wanasherehekea Rais Barack Obama. Kwa hiyo mwisho wa siku Kenya iko wapi Mwakilembe? Nasema Kenya iko wapi leo hii?
Na festi safari yake ya nini ya kuja Afrika hakwenda hata hapo Kenya.
Alienda Ghana.
Alienda Ghana.
Akaenda Ghana, si alienda Misri, baadaye akaenda si wapi?
Akaja Tanzania,
Akaondoka.
akaondoka, alafu baadaye huko ndo ameenda huko Kenya, wakati wao walimsherehekea pale.
Sasa najiuliza Mwakilembe, haya Kenya ya leo hii iko wapi?
Aha.
Kwa sababu kama walikuwa wanasherehekea, oh huyu bwana ndugu yetu, wanarukaruka. Haya Kenya iko wapi Mwakilembe?
Haipo.
Haipo, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine ni wazi kwamba Zelensky yeye amekwenda, nikupa picha moja, huyu Netanyahu yeye alitoka alikuwa amuelewe Obama.
Eh. Mhm.
Anasema hili, Obama anasema hapana ni huko. Anasema hili, Obama anasema hapana ni huko. Ikabidi sasa Netanyahu aende nchini Marekani kwenda kuongea na bunge la Marekani. Ambao anasema ndio bunge kubwa, ndio bunge lenye nguvu, ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani.
Mhm.
Sio bunge lenye ushawishi mkubwa, ni bunge ambalo linapanga mikakati namna gani ya kuunyonya ulimwengu kwa watu wachache wao wenyewe.
Aha.
Mwakilembe tunakuwa waelewi.
Ndio.
Wakishanufaika na vidola dola hivi basi na nini, ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya.
Aha. Ndio.
Ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya kuliko kumwabudu shetani, kwa sababu Louis alisema kwamba America is a synagogue of Satan.
Mm.
Ndio makao makuu. Unaposikia shetani, sio tu kwamba eti kuna mtu shetani ni malaika, yaani mtu ambaye ana uwezo wa kusababisha majanga, shida kwa mataifa mengine, huyo ndio shetani.
Mm.
Sasa alienda kule kwenye bunge la Marekani, Netanyahu akaanza kulia, oh, najua nyie, mimi nimesema huu mkataba wenu mliosaini na Irani bado anaendelea kutengeneza mabomu ya kurutubisha makombora ya nyuklia. Kwa hiyo akaongea na bunge la Marekani, baadaye hakuongea na rais wa Marekani, akaondoka.
Mm. Huyo ni Netanyahu.
Aliondoka. Netanyahu alienda Marekani akaongea na bunge akamaliza, hakuna cha kuonana na Barack Obama, si bibi yake Barack Obama, akasepa zake.
Mhm.
Yule ni Myahudi. Sasa huyu Myahudi wa leo ni Myahudi tofauti, huyu ni Myahudi wa michongo michongo.
Ndio. Eh.
Hivi leo hii unajua kazi kubwa ndio kuifanya. Kwani Mwakilembe, nikupe siri moja Mwakilembe. Hivi Mwakilembe, ina maana Israeli wao wameshindwa kuingia vita na Iran?
Hapana.
Mimi nauliza tu, ina maana Israeli leo wameshindwa kuingia vitani na Irani?
Hapana.
Sasa kwa nini yeye ameingia vitani?
Aha.
Kwa sababu ukiangalia Israeli ndio angetakiwa taifa la kwanza kuingia vitani na Irani.
Yeah.
Hivi Israeli